Mambo vipi shabiki, I hope upo good kabisa na unaendelea kuenjoy kila story na update kali. Kikubwa ni kubaki hapa kwa kusubscribe, lakini pia turn on notification kwa kila story na update kali. Story ambayo kwa sasa iko trending sana kufuatia katika mitandao mbalimbali ya kijamii ni kuhusiana na ukaribu ambao tumeweza kuona kwa muda mrefu kati ya HARMONIZE pamoja na mrembo Poshy Queen. Ni moja kati ya story kubwa sana, lakini pia mambo ambayo yameweza kuahidiwa na HARMONIZE ni mengi na ni makubwa. Leo hii kufuatia kwenye Insta story ya HARMONIZE ameweza kuandika kwa ujumbe fulani hivi kafupi, lakini kana maana kubwa sana. HARMONIZE kitu ambacho ameweza kumaanisha hapa ni kuhitaji kuweza kufunga ndoa na mrembo Poshy Queen ndani ya mwaka huu 2024, lakini pia kuweza kuahidi kuwashangaza watu kwa kitu ambacho kinakwenda kutokea. Mahusiano yao yameweza kuanza siku chache nyuma, lakini pia tumeweza kuona HARMONIZE akishutumiwa na mashabiki baadhi ya kwamba ameweza kumchukua aliyekuwa mke wa DJ wake DJ7, lakini mpaka sasa hivi tunavyoongea ni kwamba DJ7 hayupo naye tena. Ukipita katika Instagram ya DJ7 hakuna tena utambulisho ambao unamuonyesha kwamba huyu ni DJ wa HARMONIZE. Lakini pia imekuwa ni furaha kwa upande mwingine kwa sababu Poshy Queen naye pia ameweza kuenjoy penzi la HARMONIZE. Mpaka hivi sasa tunavyoongea ni kwamba mapenzi ni moto moto, lakini pia tumeweza kuona couple mbalimbali zinazoendelea sasa hivi zimekuwa ni hot. 2024 imeweza kupambwa na mastaa wengi, HARMONIZE, Poshy Queen, lakini pia MANARA tunamuona na Zailisa, Diamond akiendelea na Zuchu wake. Kwa hivyo tunaweza kuona mambo ambayo yanazidi kutrendi na kushamili hivi sasa katika peji mbalimbali za udaku, lakini pia na mitandao yetu ya Instagram pamoja na Twitter. Story ambazo zinaendelea sasa hivi ndio hizo, lakini kikubwa zaidi ni kwamba HARMONIZE ameendelea kutangaza kustick katika game na kuendelea kuachia mawe juu ya mawe, lakini pia album pamoja na EP za kutosha ndani ya mwaka huu 2024. Lakini penzi kati yake yeye pamoja na Poshy Queen ndio penzi ambalo limekuwa sasa hivi la kibabe, yani watu wengi wamekuwa wakiliongelea kwamba HARMONIZE tunatambua kabisa kwamba anapenda watu aina gani. Ukimwangalia Poshy Queen hana tofauti kabisa na warembo ambao HARMONIZE amepita nao. Ukimwangalia kama Kajala, sifa ambazo anazo kidogo Poshy Queen naye anazo, nadhani utakuwa unanielewa. Kwa hiyo HARMONIZE kuna vitu ambavyo anavifeel kwa upande wake, anavipenda, anahitaji kuweza siku moja kuishi na mwanamke wa design, na ndio maana ameamua kuwa kimya akaja na Poshy Queen. Story nyingi, tia comment fupi, kikubwa ni kusubscribe hapa, lakini pia turn on notification kwa kila story na update kali.